Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bana, kutoka hapa katikati ya jiji Dar es Salaam, hapa namaanisha Ilala. Niko maeneo ya Ilala hapa kuja kuzungumza na wadau wa kimichezo. Lengo kubwa kabisa kuwakuta na mimi ni kuwakuta kukutana katika kijiwe na kuzungumza la kimichezo. Na leo niko hapa maeneo ya Ashanti kwa wana Titi Munda, wana Kinyamantula. Hapa nazungumzia Ashanti FC. Na nimekuja kuzungumza nao hapa, lengo kubwa kabisa kwenda kukutana nao na kwenda kuzungumza nao kwa sala nzima ya kimichezo. Twenzetu tukasikie ni kitu gani ambacho tunaenda kuzungumza na wana Kinyamantula, hawa wanaitwa Titi Munda. Twenzetu. Bwana, niko katikati ya jiji la Dar es Salaam, hapa namaanisha Ilala, na niko kwa wazee wa Titi Munda, wazee wa Kinyamantula. Hii inazungumzia Ashanti United, na mimi nimekikita hapa, lengo kubwa kabisa kuja kukutana na wadau na kuzungumza la kimichezo tu. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambuliwa Mkemia_TZA, lakini unaweza kupita katika kurasa za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambuliwa kama Adventure247 TV. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba niko kwa wazee wa Titi Munda, na mada ambayo nimeweka hapa mezani leo ni kuhusiana na wawakilishi wetu wa michuano ya kimataifa kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam. Kwa maana ya Yanga Jumamosi hapo wanakiputa dhidi ya Al Hilal, lakini Simba anaenda Angola kukutana na Diagosto, na Azam pia vile vile wapo katika michuano ya shirikisho kwa maana ni wao wawakilishi wetu wa kimataifa. Niko na wadau wangu hapa na tunaenda kuzungumza kwa kina zaidi kujua je, ni jinsi gani Tanzania kama Tanzania tunaenda kuchomoka au tunaenda kupoteza kurudi katika zile nafasi ambazo tumezoea, kwa maana nafasi mbili mpaka nafasi moja. Bwana, naweza nikaanzia wapi hapa? Nianza kwa Kamusoko. Kamusoko umekabidhiwa wa kwanza. Bwana, mambo vipi Kamusoko?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Hiyo natakiwa uisogeze vizuri karibu hivi ili niwe nakusikia.
Yeah.
Yanga Afrika, naona kabisa hapo una nembo ya Yanga Afrika.
Yeah, Danga Afrika.
Jumamosi mnakiputa dhidi ya Al Hilal.
Yeah.
Mipango ipoje na mmejipangaje kuelekea katika mechi hii?
Tumejiandaa vizuri kimaandalizi, wachezaji wameandaliwa vizuri, wamekaa kambini kwa muda, wameelewana vizuri. Kwa sisi hali yetu ushindi, iwe mvua iwe jua, lazima Mwarabu afe.
Hiyo ndo slogan yenu.
Yeah, man.
Kwa hiyo kama ikinyesha mvua kubwa Mwarabu atakufa tu.
Hata kufa tu, hata kwenye dimbwi haitanyesha.
Ikinyesha jua kali Mwarabu atakufa tu.
Yeah.
Kwa nini una matumaini hayo kwamba Mwarabu anaweza akafa hiyo Jumamosi?
Kutokana na maandalizi tulivyojiandaa kikosi chetu na tulivyojipanga. Yeah, yaani ushindi lazima.
Uwanja utajaa?
Uwanja utajaa, sababu kwanza kuna watu ambao wako mikoani ambao wanatuma tiketi, yani kwamba wao hawana uwezo wa kufika huku, lakini kwamba ile morali wanakuwa wanatumia wale ambao hawana uwezo wa kulipia tiketi wanapewa free. Kwa hiyo wananchi wote anayejisikia kwenda uwanjani avae jezi tu asogee pale Jumamosi ataingia. Yeah.
Kwa hiyo mna uhakika Jumamosi kinaenda kupigika kweli yani.
Kinoma noma.
Lakini Florent Ibenge kwa maana ya kocha wa Al Hilal, yeye ni mtu pita tu, pita shekhe. Yeye ni mtu ambaye anaifahamu vizuri sana Yanga Afrika, na sio Yanga tu, anaifahamu ligi kuu soka Tanzania bara. Amecheza na Simba zaidi ya mara mbili. Anaifahamu Yanga kwa maana ya mlikuwa mnaenda kuwapokea airport, na anaifahamu vizuri. Amuoni itakuwa tatizo kwenu kwa Ibenge kuweza kuwazoea vizuri na kuweza kuwapiga Jumamosi hapo?
Hiyo sio sababu, kwa sababu kuzoeana ni kawaida tu leo binadamu, lakini inavyokuwa uwanjani kila mtu anaingia na slogan yake. Kwa mambo ya kujuana ni kawaida, lakini unapoingia uwanjani naingia na mbinu zangu na wewe unaingia na mbinu zako. Kwa hiyo pale mbinu za kumzidi mwenzake hapo ndo atakuwa bingwa. Yeah.
Kwa hiyo ni uhakika.
Au hakika.
Watani wako unaongeleaje Simba Sports Club, kwa sababu wao wanasafiri kuelekea Angola huko.
Yeah.
Wanaenda kucheza na Primeiro de Agosto. Nafasi yao unaionaje? Wana nafasi ya kusonga mbele?
Yeah, nafasi wanao kwa sababu wote unapambanaje na ni taifa moja Tanzania. Naombea Mungu na wenyewe washinde na sisi tushinde huku tupeperushe bendera.
Baada ya pale, baada ya kumaliza mechi za kimataifa mnakutana. Unaizungumziaje nayo hiyo? Mtakuwa hamna mchoko mkubwa sana hapa?
Yaani mimi Simba kwangu ni kama mwembe wa uwane. Kizungu watu wanajua hilo. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea mengi. Yeah.
Umemaliza hiyo.
Yeah.
Unaionaje Yanga? Unaona kabisa inaenda kumpiga Al Hilal ya Ibenge ambaye tunaamini ni kocha mzuri ambaye michuano hii ya kimataifa amecheza kwa kiwango kikubwa sana na sasa hivi kuna Al Hilal. Nyinyi kama Yanga hamuogopi hilo?
Ukishaingia katika masuala ya kushindana, maanake hamna uoga. Sio kumwangalia Yanga kwamba yeye mwenyewe kwamba sikasajili, amesajili kwamba anajiamini kwamba mimi nakwenda kucheza mechi za kimataifa, hata bidi uogope vipi?
Al Hilal anaonekana ni mashine kubwa, yani ni timu likubwa hivi.
Katika mpira hilo alipo.
Leo utapocheza vizuri basi unaweza ukafanikiwa kushinda. Ukicheza vibaya, hata kama una timu nzuri, unaweza ukafungwa. Sasa wewe mwenyewe umejipanga vipi?
Kwa Yanga yako unavyoiona wewe, unaona inaenda kukupa furaha Jumamosi?
Furaha ipo kwa sababu yani kwa mtu kama alokuwa kwamba yeye anahitaji kitu fulani. Umeona bwana? Kwa muda mrefu au kwa miaka fulani alikuwa anatafuta hajapata. Alafu unamuona kabisa huyu mtu anakitafuta hichi kitu. Basi ile asilimia kubwa kwa juhudi yake uweza anaweza kapata. Kwa sababu anajipanga kwa kitu fulani. Alafu hata ukimwangalia sio mbaya, amesajili idara zote zipo zimekamilika. Umeona, labda itokee ile mambo mengine sio unasema bahati sio vipi, lakini kwa timu iko vizuri. Kama watacheza vile inavyohitajika kucheza, wakamsikiliza mwalimu anachokitaka, mambo yanakuwa mazuri.
Kwa Mkapa Jumamosi utakuwepo wewe? Wewe kwa Mkapa Jumamosi utakuwepo?
Majaliwa Mwenyezi Mungu.
Yaani kwa majaliwa wewe kwa Mkapa utakuwepo? Kwa majaliwa Mwenyezi Mungu.
Majaliwa Mwenyezi Mungu kwamba akinijalia naweza nikawepo, kama hajanijalia siwezi kuwepo.
Watani wako unawazungumziaje Simba Sports Club? Nao vile vile wanasafiri kuelekea Angola na inaonekana ni mashine tata nao vile vile Di Agosto nao.
Waache kujiona kwamba wao ni timu kwamba inaweza kushindana na mtu yote kwa hii Tanzania. Yaani waache ile kwanza kujisifu kabla kile kitu bado hajakifanya.
Lakini wanasema wao ndo wenyewe. Hiyo unaweza kusogeza vizuri nikusikie vizuri. Wao wanasema wao ndo wenyewe, hii michuano ya kwao wanaifahamu, mlango gani wa kuingilia, mlango gani wa kutokea, wanajua vizuri.
Mimi nasema ukisema wao ndio wenyewe maana yake washawahi kutuletea kombe hapa. Lakini hawajaleta hata kombe hata moja, wakisema wao wenyewe inakuwaje? Wao mwenyewe maana yake tayari ushaleta kile kinachohitajika na watu.
Wamefika hatua kubwa robo finali.
Kufika hatua kubwa. Yaani maana wamejitahidi, sio kwa sababu hamna kombe la robo finali, kuna kombe la nini?
Kombe la klabu bingwa.
Sasa ukisema mimi nimefika robo maana yake yani maana kwamba yaani unawacheza sheri waliokuwa nyuma. Kwa maana waache kujitahidi kwenda mbele ili wakusikilize wewe.
Baada ya michezo hii miwili, kwa maana wewe ukimaliza na Al Hilal unakutana na mtani wako Simba Sports Club. Vipi, Al Hilal hawatawachokesha au watatumiwa kama kipimo sahihi cha kwenda kukutana na mnyama?
Yaani kwamba mipira ya kibongo hii ya Kitanzania huwa inafanana. Utapoamka vizuri. Umeona bwana? Unaweza ukaamka vibaya wewe ukajikuta siku hiyo kwako ndio ikawa shughuli pevu kwako.
Nzuri.
Unaweza ukaamka vizuri wewe siku ukajiona unajua sana. Kwa sababu hao wote hao wamesajili. Na wote yani kila wachezaji kila siku wanazidi kwenda juu yani. Kwa sababu ukimwangalia Fili sasa hivi kidogo anaanza kuonekana.
Unamwogopa na
Sio unamuogopa, anaanza kuonekana. Kwa sababu bado hajaanza kufanya vile vitu vinavyostahili kufanyika. Kwa sababu ndo kwanza anaanza.
Lakini ana wastani mzuri wa mabao na mechi ukilinganisha hizi ana idadi kubwa ya mabao.
Na ndio maana nikamtaja kwa sababu anaonekana kidogo anafanya nini? Ana move yani anakuja. Umeona yani ile timu ya Simba yani kwamba kama ilipotea fulani.
Kwa hiyo kairudisha yeye.
Sasa hivi yani kidogo anafanya nini? Wale wachezaji wanaanza kuelewana, yani wanarudi kwenye, yani mchezaji wa ukweli anaanza kujulikana. Kwa sababu kuna wengine wanaweza kusajili wachezaji wengine wakawa ile tofauti yani. Lakini sasa hivi unaona ile mchezaji yani mchezaji unaanza kumuona sasa hivi.
Mechi kubwa ambayo inazungumziwa sana ukipita katika hii wiki nzima yote ni Yanga dhidi ya Al Hilal.
Yeah.
Inaonekana kama Agosto wepesi sana, yani kama mjaweka sana katika midomo.
Hamna, wale wapo katika midomo, lakini Yanga mechi yake inakuwa imeiti kwa sababu moja. Unajua Yanga wanaamini kwamba mwaka huu anaenda kufanya kitu fulani tofauti na miaka iliyopita.
Yeah.
Mimi nazungumzia kimpira, mimi mtu wa mpira. Nikisema Yanga wanaamini wanaenda kufanya kitu fulani tofauti na miaka iliyopita, yani Yanga wanakiangalia kikosi chao, kwa hiyo wanakuwa wana promo kubwa ya kuamini sana kile kikosi chao. Na ukiwa mtu wa mpira kweli unakubali kwamba Yanga wana timu ambao wanaweza kwenda kucheza na Al Hilal kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima promo yao iwe kubwa. Hata Simba Luizi Miquissone, uliona taifa na Mwarabu, lakini Simba walijaa kwa sababu kulikuwa na kikosi bora ambacho unaamini Simba inaenda kutupa matokeo. Si umeelewa? Na Simba kweli ikatoa matokeo. Ndio hivyo.
Kwa hiyo Simba unaona ikivuka kuelekea hatua ya makundi. Kwa wewe mwenye Simba yako.
Mimi mwenye Simba yangu swala la hatua makundi la kawaida. Ikitokea ndo matokeo ya mpira, lakini kwa Simba swala la hatua makundi ni jambo moja la kawaida tu kimpira.
Yaani kwako yaani ni chai tu.
Yani kwa sababu kwamba mtu alozoea kupata A akipata C mitihani tu. Lakini wastani wake unakuwa B, A.
Lakini yeye kashazoea kupata.
Yeah.
Ndio jamaa anasema kwamba nyinyi mnajikweza sana, yani Unaonekana uwezo wenu ni wa kawaida sana, lakini kwa sababu tu mshazoea kupita katika hii michuano, mshazoea kufanya vizuri katika hii michuano, kwa hiyo moja kwa moja mnajiwekea kwamba sisi hapa kitu ni kawaida. Ndio maana Jwaneng alikufungeni hapa kwa ajili ya kujiamini sana.
Yeah.
Alikadhalika nani wale UD Songo waliwaondoeni kwa kutokana tu kusema ni kawaida kawaida.
Yudi Songo ya.
Na hii vile vile haiwezi kuwa ni kawaida kuonekana nyinyi mnaweka kawaida alafu mwisho wa siku kaja kutokea mambo ndivyo sivyo.
Mpira una matokeo haya matatu: kushinda, kusuluhu na kufunga.
Matatu.
Sasa hamna mtu ambaye anaenda kucheza mpira akasema mimi nafungwa. Na Simba wanasema kawaida kwa maana hivi, wana rekodi za nyuma ambazo walikopo kufika. Simba geni litakuwa kuingia fainali na kuicheza. Sijui umenielewa? Hicho ndio kinakuwa kitu cha tofauti. Si umeona? Geni linakuwa kuingia fainali na kuicheza fainali na kuchukua ndoo. Lakini ya makundi ni nini jambo la kawaida kwa Simba? Kwamba kashafika hizo hatua, lazima azungumze kawaida. Si umenielewa? Na Simba akipita hatua hii hawezi kupiga chinja kubwa kama mwenzangu.
Nakuelewa.
Si umenielewa?
Akipita hatua hii aweze kufanyaje?
Kupiga chinja kubwa. Yani chinja lake linakuwa la kawaida tu.
Kwa maana unamaanisha
Yani kufurahi kwake kawaida. Sijui umenielewa?
ila Yanga akipita hatua hii kwenda makundi.
Chinja yake lazima liwe kubwa. Utasikia unaona funguo ile. Sijui Morrison wewe mwenzako mimi nitabaki hatua hii. Si umeelewa? Ataanza kutaja watu wake.
Na ndio hivyo jamaa anasema kwamba yani kujinadi kwenu, yani mnafikia hatua mpaka mnaili sasa mnafanya watu wengine kama wachezi vile yani.
Yani sio kwamba watu hawachezi, tunawapa morali. Unajua mtu anayeshindwa kitu ukimcheka unamzindua.
Kwa unampa morale.
Yani sisi tunawaboost. Na ndio maana na wao wameboostika. Kweli wana timu yao mbona nzuri. Kwa mimi mtu wa mpira unaiangalia timu unaiona nzuri. Jana nilikuwa naangalia unaambiwa Benadi kaanza mazoezi.
Aziz Ki amerudi.
Morocco, Aziz Ki amerudi. Umeona kwamba na wao kweli tumewazindua, wana timu nzuri. Hata sisi timu yetu ilikuwa inafanya vizuri.
Kisinda huyo hapa.
Kisinda huyo hapa. Hata sisi timu yetu ambayo ilikuwa inafanya vizuri ilikuwa ina watu.
Baada ya mchezo huu, baada ya michezo hii miwili kwa maana ya Diagosti mnacheza nao Angola, mnakuja kumaliza naye hapa, mnakutana na mtani wako Yanga Afrika huyo huyo.
Inakaata. Ya. Ya.
Vipi, kipimo sahihi au Diagosto kukutana na mtani?
Kwanza mimi nazungumzaga sports.
Hebu zungumza sports kwanza, afu baadaye tutakuja kuzungumza shabiki.
Mechi ya Simba na Yanga ni derby hizo. Alafu mimi nasemaga siziwezagi kuzielezea. Kwa maana ana matokeo ya ajabu sana. Sijui umenielewa?
Ndio.
Yaani ana matokeo ya kutisha. Kwa hiyo ukijengeka kile kisaikolojia kwamba naua, utakuwa sio mtu wa mpira. Mtu akikuzomea utaanza kumtukana, mtu akikucheka utakasirika. Sijui umenielewa, utajenga chuki. Lakini kama ukishiba kimpira kama mimi, kwa sababu unaijua dabi ilivyo, mimi imenipa maumivu yake mengi na furaha zake nyingi zimenipa. Kuna kero za sare, Beno katutoa suluhu bila bila ile. Unaikumbuka kero? Kuna kero ya Mkuki kapiga follow Benadi.
Ile
Kuna kero ya juzi Mayele anachomoa anatia kamba. Zile zote kero, zote kero zi.
hizo kero hizo.
Lakini kwa sababu ukiwa mtu wa mpira, wewe unajua mpira matokeo yake. Kwa hiyo hata mwenzako akikucheka unaona sports, japo unaumia kwamba hawa watu tunazidi kuongea. Lakini sisi pia nao tuna furaha zetu. Tumewapiga 4, wanakwambia tulikuwa sijui hatumtaki kocha, sijui hatumtaki mchezaji, sijui umeelewa? Yeah. Lakini mimi mtu wa sports nazungumzaga kwanza mpira.
Hebu twende kwenye ushabiki sasa.
Dabi hiyo.
Twende kwenye ushabiki. Ushazungumza sports tayari. Twende kwenye ushabiki.
Yeah.
Kwa Yanga hii ambayo unaiona sasa hivi kina Mayele, kina Bernard Morrison, kina Tuisila Kisinda, kina Faisal, kina Khalid Aucho, unakuja kwenye nadharia ile ile ya dabi, yani hauje kwenye ubora
Mimi lazima nije kwenye nadharia ile ile ya dabi. Dabi na kuwa siogopi wao mbele wana watu, mimi mwenyewe mbele nina watu. Sababu mimi ndo peke yangu Tanzania hii nina kitunguu. Wao unakuta wana karoti, sijui wana hoho, wana nyasi chama.
ambacho kitunguu nani nao kitunguu chao si Aziz Ki yupo.
Amna, sio kama yule yule mwamba.
Simba Sports Club, Yanga Afrika.
Mimi bwana mdau tu mpira.
Mimi kwenye udao hapo ni mwisho wa siku nakuja timu yako inakuja kupatikana hapa hapa ujue bwana.
Mimi nitaongelea mpira tu.
Mimi katika, umesikia, mimi katika maongezi yangu mtu akiniambia mimi mdau wa mpira, huo namnasaga kwenye timu moja.
Mimi nazungumzia timu zote.
Tuanze mazungumzo.
Tuongee tu kwenye mpira, haina shida.
Tuanze mazungumzo.
Ya mpira
Na waahidi wadau kwamba hapo timu yako ataijua leo.
Wewe tuongee tu.
Haya. Tuanze na Yanga Afrika. Yanga Afrika unaionaje kuelekea katika mchezo wake na Al Hilal?
Yanga Afrika kama inavyojulikana, Yanga wamesajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa zaidi. Pia wana hali ya mchezo.
Pia wana hamu, maana muda mwingi hawajapata mafanikio. Kwa hiyo hali yao imeweka sehemu nzuri sana. Isipokuwa tu na hapa angalizo kwamba wanacheza na kocha ambaye ni mzoefu naye kwenye mashindano haya.
Ibenge huyo.
Kwa hiyo wasiende na 100%, asilimia zingine waweke za tahadhari. Mechi itakuwa sio nyepesi kama inavyochukuliwa.
Hiyo kwa upande wa Yanga Afrika. Kwa upande wa Simba nao?
Kwa upande wa Simba vile vile wasijiamini kupitiliza, kwa sababu hata katika ushindi wao hizi siku mbili tatu haukuonekana kama ile Simba ya ushindi ule waliouzoea. Wanashinda lakini wanaona matokeo tu, lakini sio ile mpira unaotakiwa na ushindi.
Simba wao umezoea ikiwa vipi?
Simba mara nyingi inakuwa inacheza mpira ambao unaonekana, yaani kwamba goli inatafutwa kwa njia hii hawatabiki. Lakini katika hizi mechi za siku mbili tatu hizi kama umetaabika.
Ukizungumzia udau ina maana hadi Azam vile vile unaigusa ndani yake.
Azam haina shida. Azam unaona wanajitahidi kusajili. Azam wanakuwa na bahati mbaya ya matokeo mabaya. Yaani imebaki kiasi kwamba mtu yote wa mpira inamshangaza bwana, wanajiandaa vizuri, wanakuwa na wachezaji ambao wanaeleweka, lakini wakiingia mle uwanjani ndio matokeo yanabadilika tofauti na mtazamo wa kila mtu. Lakini wamejipanga vizuri nao. Napenda Azam wana challenge team, wanaongeza chachu kidogo ya hamasa ya mpira.
Mimi naomba uze kwenye asilimia za ushindi. Yanga unampa asilimia ngapi ya kuvuka katika hii hatua?
Mimi Yanga sababu kukumbuka ni mpaka marudiano. Na tunazungumzia mechi hii ambayo inachezwa kesho. Hii ya kesho kutwa. Mimi Yanga nampa 80%
80 ya kushinda katika mchezo huo.
ya kushinda mchezo unaokuja.
Simba
Simba mimi kweli nampa 60% sababu anacheza nje.
asilimia 60, yani kwa maana anacheza nje. Kwa hiyo asilimia 60 ya kushinda.
Ya kushinda.
Azam naye
Azam yeye nampa 50-50. Yaani maana mara nyingi Azam anakuwa haangalii ugenini wala nyumbani.
50-50.
Matokeo yake yanatokea ndio hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo. Tukitoka hapo tunaelekea katika dabi ya Simba na Yanga. Kwa upande wako hapo ukigawa kwa asilimia, kwa jinsi ambavyo umeichambua Yanga, kwa jinsi ambavyo umeichambua Simba, twende sawa unapokutana wenyewe pale kwenye dabi yao.
Mimi kwanza dabi hii iliyoisha na hii nimezipenda sana kwa sababu dabi hizi zimeongezwa chachu na wachezaji wengi wa kigeni. Wanapokuja wachezaji wengi wa kigeni kwamba dabi inakuwa nzuri, lakini wanaondoa ule ujinga wa uwanjani mle. Yaani inakuwa fair play iko nyingi, watu hawana visirani, ushaelewa hiyo. Lakini ukizungumzia dabi kama dabi inakuwa 50-50, hamna mtu ambaye anakuwa ana uhakika, sababu unaweza kuiona Simba iko kwenye ubora wake ikaja ikapata matokeo mabaya kwa Yanga, na Yanga ikawa kwenye ubora wake ikapata matokeo mabaya kwenye Simba, au zote zikawa bora, matokeo yake ikawa ndio hiyo 50-50. Yaani yoyote yule ambaye siku yake basi ndio atakayeshinda.
Imeamka vizuri. Wewe Yanga Afrika unaonaje? Mnaweza kumpasua vibaya vibaya hapa Ibenge kwa Mkapa?
Mpira utakuwa mgumu kwa sababu timu zote ni nzuri. Kwa mfano kama Al Hilal kwenye kombe hili wao unaweza kusema kwamba washafanya vizuri karibuni miaka ya nyuma kuliko Yanga. Sisi Yanga tuna miaka karibuni 24. Sasa tunapoenda kucheza na timu kama Al Hilal lazima tuwe makini.
Sasa.
Tuzidishe umakini. Pamoja na kwamba tumesajili timu nzuri, lakini hiyo isitupe kigezo cha kusema kwamba moja kwa moja tutatoa Al Hilal.
Kwa hiyo unaona yeye Yanga inaenda kufanya vizuri katika hii mechi au?
Inaweza kufanya vizuri kwa sababu usajili wao ni mzuri. Sasa
Usajili wao, usajili wenu.
ndio usajili wetu ni mzuri. Usajili wetu ni hapana, mimi siwezi kujikataa.
Mbona kama unajikimbia hivi, kama unajikataa, kama Msimbazi fulani hivi.
Hapana, mimi siwezi, mimi ni Yanga. Mimi Yanga.
Mbona unazungumza kama Msimbazi fulani hivi, yani kwamba usajili wao umefanya mzuri. Wakina nani sasa?
Sasa mimi sinazungumzia sports. Tumefanya usajili mzuri, lakini hiyo yote isitupe uhakika kwamba tutashinda kwa urahisi. Hapana. Inabidi tugangamale.
Ibenge ni kocha mzuri, lakini vile vile Nasreddine Nabi naye ni kocha mzuri. Kumekuwa na lawama nyingi sasa hivi kwenda kwa kocha kwamba mnashinda sana kipindi cha pili, yani kipindi cha kwanza mnakuwa kama mnatepeta vile, kipindi cha pili. Kwa nini kipindi cha pili tu?
Hapana,
Pumzi inakuwa imekata kipindi cha kwanza, au mnakuwa mnasoma mchezo au ni vipi?
Yanga haijatepeta kipindi cha kwanza kwa sababu hicho hicho kipindi cha kwanza inatengeneza nafasi. Kama kweli kama unaangalia mpira inatengeneza nafasi, inatengeneza nafasi 10, 12 kipindi cha kwanza.
Ila mfungi.
Lakini goli tu kuingia kwenye nyavu ndio inashindikana. Na kwenye mechi sio kwamba sio lazima kwamba lazima ushinde kipindi cha kwanza. Unaweza kushinda hata kipindi chochote kile. Hawezi kuweka guarantee mimi lazima nishinde kipindi cha pili au kipindi cha kwanza.
Kwa hata kipindi cha pili, kipindi cha kwanza, chochote Mwarabu anaweza kafa tu.
Anaweza kipindi cha pili, kipindi cha kwanza Mwarabu anaweza kufa.
Mtashinda hapa. Kule Sudani vipi? Unaionaje? Utachomoa kweli?
Kule Sudani itategemea na matokeo ya hapa.
Kwa hiyo tuangalie kwanza matokeo ya hapa kwanza.
Tuangalie matokeo ya hapa kwanza. Kwa sababu kule Sudani wale wenzetu tunaweza tukazungumza kwamba nje ya uwanja wao ndio wako vizuri zaidi.
Tukimaliza hapa
Yaani kimpira kati ya Al Hilal na Yanga Unaona kama wako sawa fulani hivi kutoka na usajili. Lakini wale sifa yao kubwa kama inavyojulikana nje ya uwanja ndio inapokuwa ndio mashaka yetu.
Mna nafasi kubwa sana au mna advantage kubwa sana ya kufanya hivyo kama wanaofanya Al Hilal kwao. Mnaweza mkafanya hivi Jumamosi hapo kujaza uwanja na Al Hilal akaona kama wapo kwenye shimo la moto hivi.
Sisi kujaza uwanja tunaweza. Lakini ila kufanya hivyo vituko hatuwezi kwa sababu sio waungwana.
Mbona unakuja wakati vita ile unapigana vita ile.
Hatujazoea mambo hayo sasa.
Sasa msipozoea mwisho wa siku sana kule ndio mnakuwa na mambo mageni sasa.
Sisi kama Yanga kwa msimu huu ambao umepita na huu ambao tunao sasa tunao kwenda kushindana kimataifa, kama unavyojua msimu uliopita tulipita katika mazingira magumu kutokana na namna ambavyo tulikuwa tumejiandaa, hatukujiandaa vizuri. Lakini kwa sasa unaweza ukaona kwamba Yanga ni timu ambayo imejiandaa kila sekta, kuanzia uongozi umekamilika, kila eneo tuna rais, tuna vigezo vyote vya kuweza kuwa na ushindani katika mazingira ya mpira. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuanzia wanachama, wapenzi wa mpira, na ndio maana katika vikundi mbalimbali tumeweza kujihamasisha ili kuweza kukaa katika mazingira mazuri ya ushindani, tukijiamini kwamba sasa ni timu ambayo iko tofauti na misimu iliyopita, na tukiwa tumejiandaa katika ushindani na kuandika historia sawa na ambavyo tumefanya historia ya uongozi. Sasa ni timu ambayo inakwenda ushindani ikiwa na rais. Kwa maana hiyo kila eneo Yanga tumejipanga vizuri kuweza kuleta ushindani katika Afrika.
Kwa hiyo unaona kabisa kwa jinsi ambavyo mmejipanga kuanzia kwenye uongozi, benchi la ufundi, wachezaji mpaka mashabiki, Hilali hachomoki.
Sio Al Hilal tu, sisi tumekusudia kuandika historia kama Yanga ilivyokuwa kubwa. Yanga ni timu ya Afrika. Yanga ni timu ambayo imejipanga katika muonekano wa sura ya ushindani. Kwa maana hiyo sio Al Hilal tu peke yake.
Hata mnyama Juma 23 ananyolewa hapo.
Mnyama hatuwezi kumzungumzia kwa sababu yeye ukiangalia hata kwenye rekodi sisi tupo juu ya yeye katika mambo yote. Sisi tumekusudia kuandika historia sana ambavyo tumeweka msingi mzuri wa historia. Yanga ndiyo timu pekee ambayo ina rais na sio rais wa klabu peke yake. Jumuiya Mashariki hii ni timu ambayo imeonyesha historia nzuri katika mifumo ya uwekezaji na mazingira mazuri ya mpira. Kwa maana hiyo sisi tunakwenda kuwasapoti viongozi, tukiwapa sapoti kwanza washabiki, wanachama na kuwapongeza juu ya kile ambacho amekionyesha kutoka kwenye propaganda na kuingia kwenye mifumo halisi ya mpira, kuanzia uongozi, benchi la ufundi, hata washabiki na wanachama. Ukiangalia Yanga ndio timu pekee ambayo ina wanachama ambao wameendelea kuisupport timu na kuonyesha vitu halisia katika uwekezaji wa mpira. Sababu Yanga ni timu ya msimu huu ni timu ambayo ni ya zaidi ya goli moja.
Zaidi ya goli moja na kuendelea.
Sio timu kuhesabika katika goli moja, iwe kwenye ligi, iwe michuano ya kimataifa. Wewe mwenyewe umeona mpaka sasa hivi timu pekee ambayo imechukua mipira na kuwatia sara kafu ni Yanga peke yake, na ambayo imeweza kufunga magoli 9. Kwa maana hiyo Ibenge kama Ibenge, Ibenge kama Ibenge ni kocha ambaye amekwenda kuandika historia ya kukutana na Yanga.
Ajiandae.
Ni kocha ambaye atatoka hapa akisema kwamba kweli nimekuwa nikija Tanzania na kutoka kwa magoli machache. Ni kocha ambaye ataweza kuizungumzia Yanga kama timu ambayo imetoka kishujaa kwa aina ya magoli mengi ambayo Yanga wanakwenda kuyafunga. Mchezaji pekee ambaye atakuwa amechukua mipira mitatu kutoka katika nchi moja ni Mayele. Maana yake inamaanisha Mayele anakwenda kuchukua mpira mwingine kutoka kwenye timu hii ya Al Hilal.
Hilali atapiga hatu kinao vile vile.
Kwa sababu Sudani ni ile ile ambayo Mayele amechukua mpira miwili. Sudani ni hiyo hiyo anayekwenda kukutana nayo. Sudani ni ile ile ambayo wachezaji hao hao ambao hawajaungana katika muunganiko wanakwenda kukutana na Yanga ambayo tayari kila idara imekamilika.
Bwana, kutoka hapa Ilala jijini Dar es Salaam, nilikuwa maeneo ya Ashanti. Hapa wenyewe wanajiita Titi Munda, wana Kinyamantula. Na nilikuwa nimekita hapa El Capitano na uza bora kabisa kwa kutokea. Tumezungumza mada nyingi sana ikiwemo Simba, Yanga pamoja na Azam, hawa wakiwa kama wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa, wanaendaje kuzikabili mechi zao katika hii raundi ambayo wanaenda kukutana nayo. Yote umetoka kuwasikiliza hapa, lakini vile vile tumezungumzia Ashanti kwa upana wake zaidi, ni jinsi gani ambavyo wanaweza kujiinua, jinsi gani ambavyo wanaweza kujisogeza tena katika zile sura ambazo watu walikuwa wanawafahamu kama Titi Munda. Yote vile vile amezungumziwa hapa. Unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA. Kutoka hapa kwa wana Kinyamantula, mpaka wakati mwingine, chao.